Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo.
Sema yote storming, storming the gate. Au semeni tuseme kwa sauti, hapo nitatafsiri tu. Storming gates au the gate. Sema storming. Wote tuseme storming. Storming gates. Storming gates for your destiny. Mimi nakwambia for your destiny. Wanasemaje? For my destiny. Storming. Amen. Kwa Kiswahili andika sasa, kwa wale ambao Waswahili. Andika kuvunja malango, kuvamia malango. Vile utakavyoona sasa. Kuvamia malango kwa ajili ya hatima yangu. Au kwa ufupi utaandika tu malango kwa ajili ya hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze hapo, malango kwa ajili ya nini kanisa? Ya hatima yangu. Na hili ni eneo ambalo msingi sana la kuweza kuliangalia. Kwa nini hauendi mbele? Kwa nini hauchanui leo? Kwa nini huoneshi njia iliyo sahihi, sio vitu vingine? Amen. Kinachokufanya kwamba usitoboe kwenye maisha yako ni hiyo malango. Tafsiri ya storming au storm, wengine wanasema ni kama upepo mkali. Amen. Ni kama thunder. Mnajua thunder ile radi ni upepo unaambatana na nini? Na hiyo. Lakini ukienda mbele tafsiri kubwa wanasema neno kustorm maana kuvamia, sema kuvamia. Yaani jeshi ambalo sawa linavamia mahali ambapo paliwekwa kizingiti kikubwa cha wao kutokupita. Amen, wabaki huko kwa walipo. Sasa napokuja kwenye spiritual ring, Biblia yangu inaniambia kwenye Zaburi, tuangalia pale kwenye Zaburi ile ile, turudi pale pale Zaburi ya 78 ule mstari wa 49, nitaanza kusoma pale mpaka mstari ule wa 50, tutaangalia pale. Are we together kanisa? Tuko wote kanisa? Hallelujah church. Zaburi ya 78 ule mstari wa 49, Biblia inasema akawapelekea ukali wa hasira yake. Kwa hiyo tunapoelezea storming the gates for your destiny, yani kuharibu kabisa, kuvunja kabisa malango kwa ajili ya hatima yangu. Maana yake ni hivi, kwenye ulimwengu huu unaoeleza hakuna kubembelezana. Kwenye ulimwengu huu unaeleza hakuna kufanya nini kanisa, kubembelezana ili uweze kufanikiwa. Amen. Mwana wa Mungu ulipompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, amen, Mungu hatua ya pili alikufanya uwe mwana. Hatua ya tatu amekufanya kuwa mtawala anayemiliki. Amen. Na tuliona pale Yohana 1:12 waliopokea wote wamefanyika kuwa wana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 tunaona ili waweze kutawala, anasema akatufanya kuwa wafalme na wamiliki na watawala duniani. Kwa hiyo renki ya ukuhani inakuwa juu ya yule ambaye amekwisha kumpokea Mungu aliye hai. Sasa kwa nini leo hii tuanzishe vita sasa dhidi ya mashetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tuna baraka zetu. Sema tuna baraka zetu. Tuna mali zetu ambazo zipo. Mungu ametupa kabisa. Yaani kabla hujazaliwa Mungu alikuona kwamba wewe hapa ni bilionea. Amen. Wewe hapa ni dokta, sema amina. Wewe hapa ni mwalimu mzuri. Wewe hapa ni mfanyabiashara mkubwa kabisa. Lakini sasa kabla hujazaliwa, ulipotungwa tu tumboni, pale ndo kasoro ilianzia. Ulipotungwa tumboni kasoro zilianzia. Inawezekana umezaliwa kwa baba na mama, lakini hawa baba walitenda dhambi, lakini hawakutubu dhambi zao. Amen. So umezaliwa sasa kwa baba na mama, usiwachukie, hao ni wazazi wako. Umezaliwa hapo, lakini sasa hauna mwendo kwa sababu unaishi nyuma ya repercussion, nyuma ya mguso wa baba na mama yako, unabaki pale. Nikawaambieni sasa, ili kuweza kujitambua sasa, ni hakuna njia nyingine rahisi, ni kumpokea Yesu tu kwanza. Yaani haijalishi mama yako ni mlevi, mama yako ni hivi, story nyingi na skendo nyingi.
Haijalishi wewe umezaliwa ni matokeo ya kubakwa kwa mama yako. Yaani mama yako alibakwa afu umezaliwa. Ni kweli unaitwa bastard child. Ni kweli ni mtoto haramu, lakini mwenye uwezo kubadilisha huo haramu sio nabii, sio mtume, sio mchungaji. Mwenye uwezo kubadilisha huo haramu ni wewe mwenyewe. Somebody say amen. Kitabu kile cha Waamuzi, Jaji, Hesabu, sorry. Waamuzi, Judges namba 11. Yefta ni namba ngapi mwanangu? Yeah, very good. Tuangalie pale. Tuone sasa. Mabadiliko hayaanzi na nabii. Mabadiliko hayaanzi na mtume. Mabadiliko hayaanzi na mchungaji. Mabadiliko yanaanza na wewe. Amen. Transformation starts from yourself, from within. Lakini mwanzoni nimesema huyu Yefta alikuwa shujaa, lakini mama yake ni kahaba, baba yake ni mlevi, baba yake ni jangili, ni jambazi. Endelea, anasemaje?
Anasema mkewe huyo Gileadi akamzalia mwana, akawazalia wana, na hao wana wa mkewe.
Yaani huyu kahaba sasa sio akaolewa, yaani mtoto amezaliwa nyuma ya ukahaba. Ndio maana inawezekana umezaliwa nyuma ya ukahaba. Sawa, hatuna haja kusema mimi nilizaliwa nyuma hiyo. Sawa? Na haikusaidii mahali popote pale kusema. Sawa? Haina haja kwa sababu mama yako lazima tu alipaswa awepo na baba yako alipaswa tu awepo. Ewe kila mmoja mshangilie baba yake na mama yake. Asi makofi ya wazazi wenu jamani. Yaani haijalishi mama yako alibakwa pale. Sawa? Ukazaliwa wewe. Sema asante mama. Amen. Alikubali kubakwa, lakini nini kinachofanyika? Lile tendo la kubakwa ndio unasafiri nalo wewe. Anasema huyu sasa nani? Yefta. Sawa? Baada ya kukua, mama yake aliolewa. Alipoolewa yule mama akazaa watoto. Wale watoto waliozaliwa, sawa, wakamshutumu kaka yao. Wakamwambia wewe hapa sio hizo mali, majumba, magari tulionayo, wewe hayakuhusu kabisa. Why? Kwa sababu gani? Umezaliwa nje ya ndoa. Yefta akatoka akaenda, wakaenda hapo Tobu. Neno Tobu maana yake ni shimo la choo. Yaani tunapita kwenye maeneo mengi na magumu, sio? Wakati nafundisha hivi kuna mtu yuko kwenye eneo hili gumu sana sasa hivi hapa. Nataka unisikilize tu kwa makini. Kesho yako ni asubuhi. Alipofika asema alienda Tobu. Alipoenda kule alikutana na kina nani? Na mabarazuri. Yaani watu ambao wamekaa vibaya, watu ambao wanakula bangi, watu ambao wanavuta mirungi, wanakula wanatafuna mirungi, watu ambao wanavuta nini? Wanavuta petroli, wamekaa pale. Kwa hiyo huyu Yefta alipoenda pale, yeye namba moja alikataa kuvuta bangi, alikataa kuvuta petroli, alikataa kuwa muhuni huko Tobu, sawa? Alikataa kule kabisa. Nini kilichofanyika? Wakati akiwa kule kwenye nchi, vita vikatokea, Israeli wakaingia vitani. Biblia inasema akakumbukwa Yefta kwa ujasiri alikuwa naye, wakamwita ili aje awaongoze. Kwa hiyo uzuri unaotaka wewe haupatikani kwa kupeana. Mtaji mzuri unaotaka wewe uweze kuhudumisha kwenye maisha yako sio kupewa na mtu kwanza. Amen. Ni afadhali ukapewa baadaye ukapeana tena. Ndio maana unapaswa urudishe asante kwa yule alikupa, kwa sababu Mungu anataka vitu vya asili ulivyo navyo wewe. Praise God. Kwa hiyo tunaporudi kusema kustorm, tafsiri yake tumejeruhiwa sasa, hatuwezi kabisa. Ndio maana Mungu anahitaji sasa jeshi, anataka mtafute mtu mmoja anayesema mimi hapa nimekwazwa, siwezi, uchumi wangu umezuiwa, afya yangu imezuiwa. Kwa hiyo Mungu anahitaji tu kuingilia kati hapa. Nataka nikwambie, hamna ushindi bila kupiga mizimu, bila kuvunja mashetani, bila kuyafukuza kwenye eneo lako. Upana wa mafanikio yako hutegemea na maadui zako kuuawa au kupunguzwa. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini kinachoendelea hapa? Ilibidi Mungu sasa aingilie kati. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 13. Mungu anamwambia Ibrahim, hakika uzao wako utakuwa utumwani. Hakika uzao wako utakuwa utumwani. Yaani ni hivi, Mungu anakutazama hapo ulipo. Sema Mungu ananitazama. Na anajua kabisa ulizaliwa kwenye maisha mabaya. Anajua kabisa, amen. Baba yako alikuwa anampenda Mungu sana, alikuwa anapenda Mungu sana, lakini aliwezwa nyuma ya maisha au nature inayomzunguka. Aliwezwa na marafiki wanaomzunguka. Baba alikuwa ananena kwa lugha, mama alikuwa mwimba kwaya kanisani, lakini amewezwa na wale majirani. Yaani watu wameupitia ni kwa sababu ya jirani aliyokuwa naye. Somebody say amen. Nini ambacho Mungu anakitaka sasa? Wewe umezaliwa kwenye familia. Mungu hahitaji sasa uikumbushe taa sasa, yale maisha ya wazazi wako. Mungu anataka uangalie mbele. Mungu anataka uangalie ubora wako. Ubora wako umefichwa sehemu. Ubora wako kuna mtu ameshika. Sema kuna mtu. Na huyu mtu anaitwa Jitu. Huyu mtu ni askari. Ana silaha kubwa na nzito. Hii mtu anaitwa Jitu, sema Jitu. Limemiliki maisha yako. Limekaa hapa, sema amen. Hapa na dhahabu, hapa pana fedha zote duniani. Sema amina. Hapa na watoto wa kiume na wa kike ambao wanatakiwa uzae baadaye wawe viongozi. Huku kuna majumba mazuri, sema majumba mazuri. Kwa sababu majumba lazima amilikiwe na watu wanaishi duniani. Lakini nani amemiliki haya? Amemiliki jitu kubwa. Huyu jitu anaitwa Sepa. Huyu jitu anaitwa Shetani. Huyu jitu anaitwa mizimu. Huyu mtu anaitwa nani? Mganga wa kienyeji. Amekamata hizo nyota. Amekamata mabadiliko, transformation. Ameshika hapo. Mungu anataka nini? Niulize, Mungu anataka nini? Mungu anataka sasa mtu mmoja mwenye uwezo wa kuelewa baada ya kumpokea Yesu Kristo mwanae. Amen. Kila mmoja jipeleleze sasa. Jipeleleze hali ulionayo ni wewe kweli? Jipeleleze hapo ulipo. Kama ni mchinja nguruwe au mchinja mbuzi, yeye mwenzako amechinja mbuzi kwa miaka 5, amenunua gari. Wewe hapa. Amen. Unaipokea mishahara kila mwezi, umeshindwa kununua gari. Jiulize. Wewe hapo unadandia daladala miaka yote. Huyu hapa mkulima amenunua gari lake. Mungu hana upendeleo. Amen. Mungu anawapa wale wenye kujitambua, wale waliosema sasa nataka nipore nirudishe mali zangu. Isaya 42, twende pale. Nisomee hapo. Isaya 42 18 22. Nisomeni kwa sauti tafadhali, kwa sababu nahitaji nimtoe mtu hapo nyuma haya mafundisho. Amen. Na ukifikiwa sema nipo Baba, umenifikia. Amen. Alafu tunakwenda sawa. Twende hapo.
Anasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Ndio.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu?
Ni nani aliye kipofu ile mtumishi wangu? Yaani mtu ameokoka, amen. Amempokea Yesu lakini bado ni kipofu. Ndio.
Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu akutumaye?
Au aliye kiziwi kama mjumbe, yaani umetumwa na Mungu na Mungu anakuamini lakini husikii. Yaani kuna vitu ambavyo kuna sauti za baraka zipo. Amen. Lakini huzisikii. Kwa sababu gani? Wewe ni kiziwi, japokuwa una jina lililo hai. Japokuwa unanena kwa lugha. Japokuwa ni nabii, yani hivi, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, lakini unawezwa nyuma ya kutokuzijua siri za ufalme. Anasemaje?
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni.
Unaona mambo mengi lakini huyatii wapi?
Moyoni.
Andiko hili moja peke yake linaweza kusababisha kurejesha vyote vilivyopotea. Unaona mambo mengi lakini huyatii wapi?
Moyoni.
Anza kuona kila kitu kilichochema kwa ajili ya maisha yako. Nani ameona? Nani kaona? Usiwe hapo. Amen. Ona kile unachokiona hicho ni cha kwako, lakini kimefichwa na majitu. Na haya tunaelezea, haya majitu hayawezi kuachia hizo blessing. Ni mpaka ustorm, mpaka upeleke jeshi storming. Yaani uite jeshi sasa livamie hapo, livunje, waache lile jitu, liachie dhahabu, liachie mali, liachie kazi. Ndipo unasema haleluya, kwa Yesu ni kuzuri. Bila hivi huwezi kusema haleluya, kwa Yesu ni kuzuri, kwa sababu tunao. Endelea mwanangu. Ukisoma kule mbele anasema hivi, watu wangu wamenaswa kwenye matope, wamekuwa magerezani, Na wala hamna sauti inayosema rudisha. Hamna sauti inayosema nini?
Rudisha.
Inayosema rudisha. Sasa nini ambacho Mungu anahitaji ukifanya hapo? Mungu hahitaji uende kwa nabii tena, kwa sababu nimekuambia nabii namba moja ni wewe mwenyewe. Mshangilie Bwana Yesu. Nabii namba moja ni wewe mwenyewe. Mungu akasema vijana wangu wataona maono, mabinti zangu watatabiri, wazee wenye renki wataota ndoto. Haleluya. Ziko mali ambazo zimetupwa zimewekwa pale chini, lakini hizi mali zimemilikiwa na joka kubwa. Somee Luka sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, haraka haraka. Haraka haraka please.
Anasema, na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 akijaribiwa na Ibilisi.
Ndio.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Na siku hizo alikuwa hali kitu mpaka hadi zilipotimia akaona njaa, eh?
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate.
Ndio. Ikiwa, hebu just imagine, Yesu alipokuja duniani, amen, alikuja kwa sura mbili au tatu na kadhalika. Lengo la kwanza ni kumwokoa yule aliyekuwa chini ya shetani. Amen.
Amen.
Lengo la pili ni kumfanya yule aliyekuwa chini ya shetani awe mmiliki na mtawala, yaani mimi na wewe. Eneo la tatu, amen, awe anayeweza mambo yote. Bwana leo sema amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa, wakati anakuja Yesu, alikuja kama mwamba. Sema mwamba.
Mama.
Yeye ni mwamba. Akatafsiriwa kwenye Waefeso 2:20. Anasema mmejengwa kwenye msingi imara wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe. Semeni wote jiwe.
Jiwe.
Jiwe kuu la pembeni. Shetani anamtokea wakati anafunga. Yesu ameamua kufasti ili amtoe nabii wa mano kwenye mikono yake, ili amtoe mtu kwenye mikono yake. Jesus ameona hataweza kulitoa, hataweza kulitoa kirahisi, ni lazima aingie spiritually, aingie kiroho. Akaingia siku 40 kwa maana ya malipo ya miaka 40 ambao wana wa Israeli walikaa jangwani. Amen. Miaka 40. Somebody say ndani ya miaka mitatu ya injili yake akifidia miaka 30 ya wana wa Israeli walipokaa utumwani, 430. Mungu alimwambia Ibrahim, watoto wako ili waweze kufanikiwa hawawezi kutoboa, ni mpaka waende utumwani kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mali zao zipo utumwani, mali zao hazipo hapa, hazipo kwa wajomba zao, hazipo kwa mashangazi zao, mali zao zipo kule utumwani. Mali yako wewe iko utumwani, mali yako wewe imemilikiwa na majitu. Sema lazima wapigwe, sema wapigwe.
Amen. Wapigwe.
Haleluya!
Amen.
Nisikilize, nisikilize. Shetani anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili. Wakati Yesu ni mwamba, sema ni mwamba. Yesu ni jiwe kula pembeni. Hebu angalia shetani alivyokuwa mjanja. Anajua ya kwamba shetani ni jiwe kuu. Kila mmoja ashike sikio hapa, sema aha. Sema aha. Prophet ni nini hicho? Sema kwa sauti, apostle ni nini hicho? Sema mchungaji ni nini hicho? Sikiliza, Yesu, sema wote, Yesu ni jiwe kuu. Sio ni sauti ya ushindi. Sema Yesu ni jiwe kuu.
Yesu ni jiwe kuu.
Shetani anamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, angalia, anataka kusoften, anataka kulainisha mapigo, anataka alainishe nini? Mapigo, huku akijua kwamba mapigo hayatamkosa, kipigo shetani hakitamkosa. Naongea na mtu hapa, sema amina, amina. Inawezekana wamejipanga sehemu, wanalainisha mapigo, wanalainisha kipigo, ndio maana wanakusogelea, wanakusalimia, wanajua kwamba wewe yuko mtume na nabii atakupa siri za kuinuka, za kwenda kupora mali.
Za kwenda kupora, za kwenda kurejesha vilivyoibwa vyote vinakwenda kurejeshwa. Shetani, lugha ya shetani, my friend, the language of devil or Satan is a proud language, soft. Hebu angalia, ikiwa wewe like it, ikiwa wewe namba 3, sio? Anasema ikiwa Ibilisi akamwambia, ikiwa ndio mwana wa Mungu. Kwani anajua kama ni mwana wa Mungu? Shetani anajua huyu ni mwana wa Mungu. Nenda kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza nisome, afu tarudi kwenye Luka hapa. Mstari wa kwanza anasemaje? Storming the gates for your destiny. Nataka lazima tupige malango. Malango lazima yapigwe, sema amina dada. Lazima yapigwe. Wale waliotuzuia lazima wapigwe. Wanaokaa njia panda, wanakaa milimani, wanakaa mabondeni, wanakwenda baharini, lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Nasema lazima wapigwe. Kila mmoja sema lazima wapigwe.
Lazima lazima apigwe.
Lazima wapigwe. Sema inasemaje?
Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
wa mwitu, akamwambia wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote.
Unaweza kuwa shetani kwa Mungu, kaa chini. Ukienda sura ya pili ule mstari wa 16 na 17, Mungu hakumwambia kama shetani anavyomwambia yule mwanamke. Mungu alimwambia Adamu, matunda ya miti yote waweza kula isipokuwa tunda la mti wa katikati usile. Yeye anasema ati mmeambiwa msile matunda yote. Unaona alivyobadilisha? Sema pigwe pigwe. Sema pigwe wewe. Sema pigwe. Sema adui lazima pigwe. Sema lazima adui apigwe.
Apigwe.
Kuna mtu anaongea naye, sema lazima apigwe. Sema lazima uawe. Hallelujah. Hebu hapo namna gani? Anajua Yesu Kristo yeye ni jiwe kuu la pembeni. Anataka Yesu awe mkate ila mle. Anataka Yesu awe mkate, yanageuze jiwe liwe mkate, wakati Yesu alisema yeye ni jiwe kuu la pembeni. Ananielewa, angeweza kushangilia. Sikiliza, sikiliza. Adui amekusudia mabaya. Anajua kesho ni tajiri, anajua kesho ni kiongozi. Anachokifanya unaweza ukashangaa ukapata kazi ya urahisi kabisa, lakini wito halisi wa Mungu unaukosa. Usifurahie shaba. Narudia, andika. Usifurahie shaba wakati kuna dhahabu yako. Aliyoandika aseme amina. Usifurahie shaba ulionayo wakati kuna dhahabu yako. Wakristo wengi wanaishi kwa mali nyepesi nyepesi. Nataka wewe uinuke katika jina la Yesu. Sema lazima niwapige sasa. Nahitaji mtu mmoja tu mwenye nguvu. Anasema prophet, lazima wapigwe. Hivyo nani yuko tayari hapo? Ukiangalia viduka vya washirika vya walokole vimekaa tu. Yaani nina duka, nina ka studio, nina kanini, hakana upako, hakana uzito, lakini sio wewe unanisikiliza hapa. Nataka nikwambie kuna double anointing I release in your life. I release right now in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
May you receive right now.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Sema shetani ni mwongo.
Shetani ni mwongo.
Anataka Yesu awe nini? Au mkate. Ila mle. Na alinielewa sema amen. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, maana jibadilishe wewe mwenyewe uwe mkate ili afanye hao. Hao. Yesu akasema, haleluya. Shangilia Bwana Yesu. Akasema imeandikwa. Nataka kila mmoja aseme nimeandikwa. Hiyo sio sauti, sema nimeandikwa kwenye kitabu cha mafanikio. Sio sauti, kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka zangu. Shetani hutaniweza. Sikiza, Yesu akamwambia imeandikwa ya kwamba, nasema ya kwamba mtu hawezi akaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana.
Preach na kutoa mahali pa chini leo. Naliamuru jeshi la mbinguni, lile jeshi lijualo kupiga. Nasema jeshi ambalo limejiandaa, limejiandaa kwa matamshi, limejiandaa kwa maneno, limejiandaa kwa vijembe. Oh, somebody say amen. Haijalishi, haijalishi kwa kujikwaa, kwa kukuroho, kwa kurori, kwa kukimbia, kwa kutembea, lazima tufikie ndoto zetu. Nasema lazima. Haleluya! Sema haleluya! Sema kuanzia leo tunatengeneza majeneza ya maadui zetu, lazima wazikwe. Nasema lazima wazikwe kwa jina la Yesu. Ewe jeneza, lazima uzikwe. Wewe mchawi, wewe mganga, wewe mganga, nabii wa uongo, mtume wa uongo, lazima uzikwe kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa Mungu aliye hai. Hebu sit down. Kwa kuwa umesema hili, nataka nikwambie, naona jeneza, jeneza la yule mbaya wako, maana Mungu anaintervene. Leo ni siku moja tu, Mungu hahitaji siku mbili. Just one day, amen. Just one day. Ni kama wewe Mungu alikutoa siku moja. Mungu wakati anakuplani kuzalia kuzaa wewe, hakukaa siku mbili. Maana baba na mama walipokutana siku moja nikazaliwa mimi, na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Ninatabiri sasa, huu nabii hautapita, huu nabii hautakuwa, hautaporwa, maana Mungu amenianointi kwa ajili ya mtu mmoja hapa aliyopita kwenye mateso. Uwe na furaha. Wewe hujazaliwa uwe victim, wewe umezaliwa uwe victor. Wewe hujazaliwa na kwamba hujazaliwa ili uwawe, umezaliwa ili uishi. Wewe umezaliwa ili kwamba uende mbele, wala usisimamishwe. Wewe umezaliwa utembee kwa haraka, wala sio kusimamishwa. Wewe umezaliwa ili ukimbie, wala sio kutembea polepole. May the Lord bless you. May the Lord give you every impartation. May you say amen. May you say amen. We are Baba. Hallelujah. Storming the gates for my destiny. Nalipojua nimeandikwa kwenye kitabu cha mafanikio, nilisahau kwamba nimezaliwa kwa baba na mama. Baba alioa Mtara, mimi nilisahau kabisa ya kwamba baba yangu ana wake wanne. Nilisahau kabisa mama yangu ni bibi wa pili kwa baba, maana mama aliingilia ndoa ya baba yangu, aliingilia ndoa ya mwanamke mwingine. Mimi nalijua mimi nimezaliwa, I am a child of destiny. Mimi ni mtoto wa hatima, lazima nitoboe, lazima niende. Wakati wengine wanasema wewe ni mtoto wa bibi wa pili, mimi nasema ni mtoto wa mama wa kwanza, maana nimebarikiwa, maana nimeinuliwa, maana nakwenda kurithi. Mimi ni kiongozi, mimi ni mtawala, mimi ninaishi tena. Somebody say amen. Yeah. Oh, am I preaching? Look hapo ulipo. Sikiliza. Hicho kitu nimekupa ni kitu cha kinabii. Sema kama nilivyokaa hapa, kama nilivyoandaliwa kwenye kiti cha mateso na kwenda kukisahau. Leo inasahau. Storming the gates. Washindi, andika, washindi ndio wanaishi duniani tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, Mathayo 11:12, hata leo wanaoshinda, my friend Geoffrey, wanaoshinda, my friend, wanaoshinda sio tunaobembelezana. Wanaoshinda ni wale ukipigwa ngumi piga ngumi, ukipiga mtama piga mtama, ukipiga kichwa piga kichwa. Sema lazima wewe obstacle ulio mbele yangu, wewe barrier ulio mbele yangu, kesho yangu ni kubwa kuliko leo. Wewe umenizuia, lazima uondoke, maana imeandikwa Uzia alipokufa Isaya alimuona Mungu. Ni lazima Uzia afe kwanza. Kuna Uzia mbele yako, lazima aondolewe. Nasema kuna Uzia. Uzia inawezekana ikawa ni muda, Uzia inawezekana ikawa ni hofu ulionayo. Nataka uiondoe kwa jina la Yesu. Ondoa kwa jina la Yesu. Inawezekana kucheleweshwa, inawezekana kukalishwa sehemu. Sema niliyokaa nasimama, sema natembea nakimbia, sema hey. Sema naruka kichura, hey. Nakwenda mbele.
Kwenye hatima yangu. Sema somebody say amen. Hallelujah. Nisingewambia najua siri. Naijua siri. Naijua siri. Baba yangu alikuwa hana gari, mimi nina magari. Baba yangu alikuwa hana nyumba iliyo bora, mimi nina nyumba zilizo bora. Kwa nini watoto wangu wasiwe na nyumba? Isaya 24 mlango wa pili mstari wa pili. Hali ya kuhani ni hali ya watoto wake. I today command, I decree and declare a total blessing into your life. Ninaamuru uwe na nyumba, naamuru uwe na gari. Sio dhambi, uwe na nyumba wewe, uwe na gari yako mwenyewe, uwe na nyumba yako mwenyewe. Lazima tuwapige. Sema wapigwe. Hallelujah. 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 Somebody say amen. Somebody say amen. Hallelujah. Sijasikia amen ya nguvu. Sikia amen ya nguvu. Hallelujah. Hii ni injili ya Yesu. This is the gospel of Jesus. Hallelujah. Ufunuo mstari wa pili, Ufunuo wa pili ule mstari wa 10. Nataka nikwambie leo, wala sikubembelezi. Leo sikubembelezi. Wewe unataka umaskini usikae ndani ya church. Wewe unataka kuonewa usibaki hapa church. Sema roho ya baba yangu imechukia kuwa mimi maskini. Wewe unayeumia na magonjwa usikae church. Sema roho ya baba yangu inachukia mimi kuwa mgonjwa. Ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Receive the power in the name of Jesus. Hallelujah, church. Sikiliza, storming the gates. For what? For your destiny. For my destiny. Mimi hapa mnaponiona Edward, watu wanasema ni mchungaji, si ana nini? Hii ni wanasema na nini mnanitazama? Wanasema yule nabii ni Freemason. Hawa waendelea kusema sana. Mimi nilijua siri ya ufalme wa Mungu aliye hai. Nilitambua kwamba nimezaliwa nikijua mimi ni mtoto wa hatima. Sijazaliwa ili nicheleweshwe. Sijazaliwa hivyo. Haijalishi Yefta alijua kabisa mama yake ni kahaba, lakini hakumlaumu mama yake, maana bila mama yake asingezaliwa. Alimbariki mama yake. Ndio maana akasema, Mungu akasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Haijalishi baba na mama walikutana gesti, wewe ukazaliwa. Haijalishi baba na mama walikimbizana ukabakwa, wewe ukazaliwa. Sema mimi ni mtoto wa hatima, mimi ni mtoto wa hatima. Hakuna kukwambia mwanangu, anza kusema mwenyewe ndani. Jisemee ndani, from the inner part of your heart. Start to prophesy right now. Say, I'm a child of destiny. I am a child of destiny. I am a child of destiny. I am a child of destiny. Kuna mtu anatolewa mashimoni hapa? Kuna mtu anatolewa kwenye shimo? Nataka utoke kwa jina la Yesu. Wewe unanisikia? Shimo la madeni imeandikwa, wewe sio mtu wa madeni, maana Yesu alilipa madeni. Kwa kupigwa kwake wewe umepona, kwa kupigwa kwake madeni yamefutwa, umeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wamekusingizia ya madeni. Laiti kama ungelijua ungeinuka ungeruka kama ndama. Maana yake yuko Mungu wa mianga, yeye anaponya, yeye anaokoa, yeye anatuma jeshi la mianga kwenda kuangamiza mahali popote. Sema jeshi liende. I am a child of destiny. You are a child of destiny. You are a victor. You are a victor. You are not a victim. You are a victor. Nasikia Yesu ashangiliwe. Leo mwezi wa 5 tarehe 30 natabiri kama nabii wa Bwana, kama nabii wa Bwana niliachiliwa na baba yangu Apostle Vincent Mkala ya kwamba niwaachilie watu wa Dodoma. Nataka nikutangazie wewe unaniona na wewe unanisikiliza, unanitazama hapa, kama mwaka kama mwezi tunavyomaliza, madeni yote yamekwisha, aibu imekwisha, visasi vimekwisha. Lazima nabii asimame. Nani anasimama kama nabii wako? Asubuhi ya leo nasimama kama nabii. In the name of Jesus. Oh, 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 my God is good.
Good.
All the time.
All the time.
God is good.
Sema bado pigo moja. Hebu kasirika, sema bado pigo moja. Sema bado, hili ni pigo la ushindi. Adui hutanifuata tena. Shetani hutanifuata tena. Mapepo hamtanigusa tena. Mizimu mtaniachilia kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kwa siti yako, umechoka. Ana amechoka nikuachie. Hallelujah. Ngoja ni preach kwa sababu sijaitiwa kingine duniani. Amen. Ndio maana nikapewa kazi kwanza kulipa mshahara ili kwamba nisiombe fedha za washirika. Nisiuze mafuta, nisiuze damu, nisiuze maji. Hallelujah. Nikupe anointing ya kweli ndani yako. Maana Mungu aliniajiri kwanza. Hallelujah. Shetani hawezi kunihonga mimi hata siku moja. Ufunuo 2:10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Sema gerezani. Ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki kuu siku ngapi? Siku 10. Amen. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata nini kanisa? Nami nitakupa taji ya uzima. Sikiliza, haijalishi umesongwa songwa, haijalishi. Kumbuka tu nabii amesema aliko jeshi kubwa. Amen. Anasema yeye amefurisha kasira na ghadhabu. Ametuma lile jeshi kwenye Zaburi ya 78:49. Wale malaika ni marafiki zetu, ni jeshi letu. Sema marafiki, malaika wote. Sema malaika wote watakatifu. Umepewa ili watumie. Sema nimepewa. Nimepewa. Unapoongea na mimi, tuma ile jeshi sasa. Hata kama sisikii sauti yako, sema ile jeshi aliyosema nabii liende pale ambapo niliponyimwa mtaji wangu. Sema liende pale ambapo nilipoporwa haki yangu. Liende. Ili jeshi likitumwa halina msamaha. Hamunielewa? Halina msamaha. Waulize wa Misri. Kila mzaliwa wa kwanza mwanadamu alichinjwa kichwa. Mnyama alichinjwa kichwa. Mpaka mdudu mzaliwa wa kwanza. Hili jeshi likipita, hivyo ninavyoongea sasa, jeshi linakwenda sehemu. Linakwenda mahali pao. Linakwenda Ruvuma Songea. Linakwenda Iringa. Linakwenda Mwanza. Linakwenda Kagera. Linakwenda Njombe. Linakwenda Ludewa. Linakwenda Arusha. Linakwenda Dodoma. Linakwenda Chididimo. Linakwenda Nkuhungu. Linakwenda Maili Mbili. Linakwenda Msarako. Linasema achia. Linasema achia mali. Achia baraka. Achia mtu huyu. Achia mtu huyu. Tazama walivyokatwa. Ninakuona maadui zako wanavyokimbia sasa. Wanakimbia. Wanakimbia. In Jesus mighty name. Usiogope. Njaa ya siku moja isikufanye kutenda dhambi. Amen. Mimi nilifukuzwa, dada yangu alinifukuza baada ya kuokoka. Binamu yangu kanifukuza baada ya kuokoka. Suluhisho lilikuwa ni kukimbia kanisani. Hii wananiita untouchable. Leo hii wananiita baba. Leo hii wananiita mfalme. Leo hii wananiita kuhani. Leo wananiita nabii na mtume. Possible to you. Inawezekana kwako. Arise and shine. Alipigana. Daniel sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi, adui akitaka kuweza, sikiliza, anakubadilisha kwanza jina. Kwenye ulimwengu wa kiroho, ili ushindi wanakupa kwanza majina kwanza. Waliokuwa Ijumaa jioni mnakumbuka usiku. Shetani hakuwezi hivi tu kwa jina lako ulionalo. Anakubadilisha jina. Anakuita huruma, anakuita shida. Anakupa nini? Nani sijui anakupa jina fulani fulani. Majina ajabu ajabu anakupa. Amen. Kwa jina hilo kila mmoja ana jina la kiroho la mateso. Kuanzia leo sema nafuta. Yesu sauti anayefuta wewe. Sema nafuta. Nafuta. Kila jina la kiroho nililopewa na mashetani. Nisikilize. Ibrahim alipokuwa anaitwa Abraham hakuweza chochote. Sara alipokuwa anaitwa Sarai hakuweza chochote. Alibaki chini ya migandamizo. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema Mungu anamuita Ibrahim atoke utumwani kwa baba yake mzee Tera akiwa na miaka 78, hana mtoto, hana mali za kutosha.
Nataka nikwambie kidogo. Sura mstari wa 4, Ibrahim aliamua kujenga madhabahu. Tafsiri yake, Ibrahim anampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama wewe ulivyompokea. Alipompokea tu Yesu Kristo, vita vikainuka. Nataka nikwambie, adui wakainuka, Wafilisti wakainuka, Wayebusi wakainuka. Lakini kabla hajampokea, kabla hajajenga madhabahu, Wayebusi walikuwa ni marafiki zake, Wafilisti walikuwa marafiki zake. Nataka nikuambie, umeokoka, lakini unapoanza sasa kutambua kwamba wewe ni wa thamani, kuna watu watakuchukia sasa. Haijalishi watakuchukia, maana kesho yako unakwenda kupokea watoto, watoto wa kiume, watoto wa kike. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 na mpaka 20, Ibrahimu anakutana na Melkizedeki, anakutana na Yesu mwenyewe. Melkizedeki anampa Ibrahim mkate na divai. Biblia inaniambia Paulo anamtafsiri Melkizedeki hakuwa mtu wa kawaida, maana hakuwa na baba wala na mama. Maana yake Ibrahim alikutana na Yesu mwenyewe. Na wewe leo unataka kukutana na Yesu mwenyewe. Haijalishi, usimtazame mwanadamu, muone anayekusaidia, muone yuko Yesu ndani yake. Oh, somebody say amen. Ninaamuru roho ya Yesu iende kwa mtu anayekusaidia wiki hii. Amsema amina, nikisikia hata vitu vinaruka hivi. Somebody say amen. The Spirit of Jesus, roho ya Yesu inaweza kukaa kwa mtu ambaye kabisa anaweza asimwabudu Mungu wako na simjue, lakini roho ya Yesu ikikaa ndani yake anakupa mtaji. Na mimi nataka naamuru roho ya Yesu sasa hivi iende kwa mtu ambaye ana mtaji wako. Sema iende. Unajua, sikiliza, na maanisha nipo kwenye ulimwengu wa spiritual. Roho ya Yesu ambaye inataka kukupa neema na faida iende kwa mtu ambaye amekamata mali za Mungu wetu aliye hai. Maana imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini Mungu anataka anaweza ingia sehemu yoyote. Mungu alisema na wanyama, Mungu alisema na miamba, Mungu anasema na hao walioshika mali. Sema lazima watapike mali zangu, lazima. Sikia, jitu limeatamia paa. Hebu angalia, Yesu anaambiwa na shetani ya kwamba baada ya zoezi la kwanza kushindwa, akachukuliwa Yesu Kristo akapelekwa mpaka kwenye kinara juu, akasema unaona dhahabu, fedha, falme zote hizi nimepewa mimi, hebu nisujudie ili nikupe. Sikiliza, Yesu alijua shetani ni mwongo, alijua hizi mali, manake alijua Hagai 2:8 inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Wewe shetani ni mwongo, akasema sitakusujudia, maana yuko nabii wangu, yuko prophet Luo mahali pale, yuko mtume Lwambano mahali pale, lazima nimtoe mashimoni ili ahubiri injili yangu. Yuko mtu hapa mfanyabiashara, yuko mtu hapa, nasema yupo hapa ni waziri mkuu, yuko hapa ni mkurugenzi, yuko hapa nasema ni afisa mkubwa wa jeshi, yuko hapa nasema somebody say amen. Akasema sitakusujudia, sitakusujudia. Storming the gates, wanangu, kupiga miamba, kupiga majitu, hapana huruma. There is no mercy. Amen. Hapana huruma. Since the day of John Baptist until now, the kingdom of God has suffered violence, and the violent takes it by force. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata leo, baraka za Mungu hazijawahi kutekwa, hazijawahi kuchukuliwa. Bwana, naomba shilingi 100, naomba 10,000, hazijawahi. Umesikia? Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, baraka za Mungu zinasema lete kwa nguvu, sema kwa nguvu. Kwa kuchimba mashimo lazima hela ipatikane. Kwa kufanya biashara lazima hela ipatikane. Kwa kulima kibarua lazima hela ipatikane. Nasema lazima. Mseme amina nguvu. Hallelujah. Daniel alibadilishwa majina. Akaitwa nani? Kina Belteshaza. Umesikia? Ili uwezo wewe haitakuwa katika jina la Yesu. Haitakuwa kwako in Jesus name. Unaweza andika Mathayo 10:28, Mathayo 10:28, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 8. Andika haraka haraka hapo, nataka nikuache sasa, alafu tukamtumikie Mungu wetu tena. Wiki hii ikawa ni wiki ya baraka. Unapoendea mwezi wa 6, usilie tena, sitakuzika, sitakuzika wewe wala watoto wako. Sitashuhudia biashara yako ikiharibika, Sitasikia chochote kibaya, bali nitasikia baraka, nitasikia uzao, nitasikia mali zimeongezeka, nitasikia muujiza mkubwa.
Ndiyo, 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 ndiyo. Amen. Amen. Amina nzito. Amina, amina.
Ndivyo ilivyo in Jesus mighty name. Nasikia preach, preach, preach.
Amina, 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 amina.
My God, my God, come on.
Amina nzito.
Hallelujah. Amina nzito nimependa. Hallelujah. Msiogope. Mathayo 10:28 anasemaje? Msiogope wauao mwili, wasema wasiweze kuua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehena. Msiwaogope. Nataka niwatume hapo wana Victory. Sema amina baba. Kama jeshi la washindi. Sema jeshi la washindi. Sio sauti yenu. Jeshi la washindi. Geoffrey, nenda Uturuki. Next year utakwenda Italy. Next year utakwenda UK. Ndivyo ilivyo. Baada mnapaa. Mama anakwenda Dubai, wewe unakwenda Turkey. Amen. Mimi nimesema hivyo. Hakuna mwingine tena atakayesema haipo. Na imetoka neno limetoka limeumbwa. Ninyi kuwatamia kutoka makufa na tamia mayai hivyo. Andika hizo ruti zote. Andika Turkey nimekwenda, andika UK. Andika Italy. Kuna watu wanahitaji kuvaa viatu vya Italy. You have to go yourself there. Watu wanahitaji kwenda kule United Kingdom. Wakati mama unakwenda Dubai, unakwenda kununulia sapamba za wanawake. Tanzania sio Dodoma, Tanzania. You go there. Kuna mtu hapa anataka apate pia shifting ya kiroho tena. Wewe mwenye biashara ndogo, inuke tu. Inuke tu. Inuke tu. Mwanangu ananiambia, baba ulisema mwezi wa 6 nitahamia kwangu. Ananishuhudia leo. Ananiambia, baba, jana nimepiga tiles kwa nyumba yangu. Mwezi wa 6 anahamia. Alafu tunasema kuna nabii wa uongo uongo hapo. Nabii anasema ana vitu vinatokea. Nabii anasema kwa sababu anavyo, anatoa kwa watoto wake. Biblia inasema Yesu Mungu anatoa kama alivyowapenda wanaye. Mpe Yesu makofi wewe. Kumbe kuna hela nzuri hapo. Fedha. Unajua injili inakuja na hii vitu vizuri sana. Injili pia injili alafu onekane. Unajua ni mbaya sana. Maisha ya kiroho nimeyakataa kwa jina la Yesu. Anasema msiogope hao. Na mimi nakwambia usiogope hali inapovuma sana. Ni kweli lazima ivume. Ni kweli upepo lazima uvume. Ni kweli nyumba yako itatikiswa. Sema sitakufa.
Amina.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Unakwenda kwenye maandiko Zaburi 118 mstari 17. Sitakufa.
Ndio.
Na anasema tu si kama sitakufa, anasema hautakufa ili wasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai.
Ndiyo, ndiyo nzito.
Sitakufa.
Kabisa.
Waambie sitashika watoto wangu. Sio nakaa hapa, Mungu alimpenda akaamua kumtoa. Jina la Bwana libarikiwe. Nyang'ao kwa jina la Yesu. Sikiliza, watakufa wao, mimi sitakufa.
Kabisa.
Wala watoto wangu hawatakufa. Na wewe sitakuzika, nimekataa.
Amen.
Unless otherwise ukimbie uchachi, lakini sitakuzika mpaka nione baraka zako, mpaka nione watoto wako, mpaka nione mali zako, mpaka nishuhudie. Nimeapa kwa jina la Yesu. Simeoni aliapa, alisema sitakufa mpaka nione ukombozi.
Amina.
Mashetani akakaa akamwangalia, anasema msiniangalie, sitakufa kwa sababu niliyompokea Kristo sifi, mimi nalala. Sitakufa kwa sababu mashetani wamesema nife. Nikizeeka nimechoka, nasema sasa napumzika. Amina.
Amen.
Yesu alipozaliwa akamkumbatia yule mtoto, akamcheki, sema akamcheki, akamwangalia, akasema sasa waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Hicho ndicho nilichokisubiria kwa miaka yote, sitakufa. Yesu akasema miongoni mwenu hakuna atakayekufa, nami miongoni mwao. Nisomee Isaya 60 mwanangu, ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Sitakufa. Lazima lazima milima iliyo mbele yako ivunjwe. Amen. Baadaye ulale kwa ushindi. Anasemaje?
Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako,
Jeuri haitasikiwa tena katika nini kanisa?
katika Nchi yako. Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako,
Sikiliza, tushangilie Bwana Yesu wa maandiko yanaposoma. Haitakuwa wapi mipakani mwako, ndio?
bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa.
Kuta zako utaziita nini kanisa? Wokovu na nini?
Na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako.
Haya. Bali Bwana atakuwa nuru. Hautategemea jua tena wala mwezi tena.
Amen. Amen.
Bwana ni nuru yako. Utafanya kazi mchana, utafanya kazi usiku.
Amen.
Utahesabu hela mchana, utahesabu fedha usiku. Utaimba haleluya mchana, utaimba usiku. Utaimba haleluya unaendesha gari, utaimba ukiwa umelala. Utaimba haleluya ukiwa umepakata mtoto wako wa kiume, utaimba haleluya unapokwenda kwenda kufanya shopping supermarket. Utaimba haleluya, maana Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako.
Amen. Amen.
Sikiliza, Mungu hakulitoa giza kwa kusema ewe giza ondoka. Twende Mwanzo sura ya kwanza, Gladys. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili na watatu. Nisomee. Haleluya. Wakati unaandika andika Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 11 na Marko 4:11 tumeandika. Nisomee, nimesema Mwanzo ngapi?
Mwanzo. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa, sikiliza, na giza ile mateso yalikuwa sehemu. Amen. Hamna tena freedom. Akasemaje Mungu?
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
The Spirit of God hovered on earth.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Then the Lord said, let us be the light. Akasema iwe nini?
Iwe nuru,
Amen. Nuru ikafanya nini?
ikawa nuru.
Nasema nuru ikafanya nini?
Ikawa nuru.
Washindi, nuru ikafanya nini?
Ikawa nuru.
Shika kichwa chako tikisa hivi. Mimi ndio maana nafundisha washindi hapa. Washindi, nuru ikafanya nini? Anza kufukuza giza. Giza la mateso, giza la aibu, giza la ukichaa, giza la matisho.
Amen. Amen.
Mungu akasema iwe na nuru ikafanya nini?
Nuru ikawa.
Hebu sema iwe nuru.
Iwe nuru kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia, pawepo na nuru.
Kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia, pawepo na nuru. In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Asifiwe. Sikiliza, nakwenda kumaliza, msione hivi. Maana uko tu hapa hujui kinachoendelea. Sasa kipindi kimekwisha. Wokovu tuliopata ni wa thamani sana kuliko vitisho vya mashetani. Amen. Usitishike. Wokovu ulionao ni wa thamani sana kuliko vitisho vya mashetani. Wokovu ulionao nimeambiwa nitakula nitalala. Hata leo serikali ikaniambia acha kazi. Wow. Sina shida. Nitauliza serikali, Mungu wangu amewaambieni? Swali moja. Hatumjui Mungu sisi. Hatumjui Mungu. Naomba kaeni shida. Wewe ulioniambia niache kazi without any reasons, hutastaafu. Mali zako zitaliwa na majambazi. Kwa nini? Kwa sababu amegusa mboni ya jicho lake. Kwa hiyo wokovu unao sio kuonewa onewa, sio kusema jamani basi nikosee, ombeni msamaha. Hamna kuomba. Kwenye storming the gates, narudia, kila mmoja nitazame kwa macho mawili. Kwenye kupiga malango hakuna huruma. Umesema, unaposema natuma majeshi yaende mashariki, lile kundi la majeshi. Zaburi ngapi jamani? Mmesahau. Mstari wa ngapi? Semeni kwa sauti. Zaburi ya 78. Anasema na akafanya nini? Someni sasa. Anasemaje? Msoma maandiko. Anasemaje? Kwa sababu kushinda malango ni pamoja na kujua maandiko. Yesu alimshinda shetani kwa sababu maandiko jamani. Hakumshinda kwa sababu ni kiroho sana. Wewe kuwa kiroho, nena kwa lugha, utakaa tu kwenye nyumba kupanga mpaka utaondoka duniani. Nena kwa lugha utashangaa, sababu utawapigia tu kelele, utafukuza nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne na ya sita, mpaka Yesu anakuja kama aha. Nilishindwa kubariki kwa sababu nilikuwa kwenye nchi ya wageni. Mungu wangu, my God. Mtu angekuwa hapa sasa ndio nini sasa? Unatusema. Tuseme.
Sema nini? Kuna watu wamekimbia makanisa, baba anasema nyumba za kupanga tu. Na wewe kama unasikia kimbia kwa jina la Yesu. Mungu amenipa uzao wa kuwaambia ukweli.
Amen.
Sawa? Sitakubembeleza, nimekwambia hivi, nyumba ya kupanga ni mahali pageni. Kaa kwa busara, usiwapigie kelele. Usijifanye unaomba kwa kilugha ya hiyo dada liko sondoro, kumbe maandazi tu. Umekaa umechoka, madeni yamekujaa, ndio unanena kwa lugha. Nyang'au tu. Mungu hayuko hivi. Sema amina. Mungu akasema iwe nuru, ikawepo nuru. Washindi wanasema hii hapa haitakuwa hivi, itakuwa hivi hapa. Mmenizuia, mimi navuka. Haleluya. Mtoto wako mpe spirit ya nguvu ndani. Haleluya.
Amen.
Mwanao mwambie wewe sio kwanza, wa kwanza just a number. Amen. Mwambie wewe ni kiongozi. Wangapi walielewa? Mwanao mwambie hivi, usio wa kwanza bali uwe kiongozi. Kwa sababu mmoja ni namba tu. Mtoto wako akibeba ile ni kiongozi. Halo? Sema halo. Ataishi kwa mtawala duniani. Lakini mtoto kulifanya namba moja, namba moja. Akifika namba tatu na msala. Wewe sikiliza, you are a leader. Acha huruma, napenda. Acha nini mwanangu? Acha huruma. Sitaki kusikia stories zako za mimi si nimekuwa hivi. Unajua ukinisimulia sana mimi, sawa, utaniambukiza na wewe. Mimi nataka uniambie tu, baba, nataka niwe hivi. Alafu nikwambie uende na upate. Forget about yote zile stagnation, afflictions, mateso yale nini. Yesu alisulubiwa si. Yesu alipigwa si. Yesu alitemewa mate si. Lakini Yesu matamshi yake hakusemaga ya huruma hata siku moja. Akasema, sikiliza, libomoeni ile hekalu, mimi nitalijenga siku tatu. Wao wamelijenga miaka 40, lakini mimi nitalijenga kwa siku ngapi? Amri juu ya amri. Mizimu inakuachia wewe kwa amri. Hatuwezi kuitwa washindi pasipo mashindano yenye kushinda. Ushindi wetu upo pale tunapomwambia shetani mwongo kabisa. Yaani tunapomwambia shetani wewe nani? Wewe ni mwongo. Ushindi wetu namba 2 uko pale tunapolisikia neno la nabii na kuliishi katika neno la Mungu. Neno la nabii na kuliishi katika neno la nani? La Mungu, sio neno lake wala sio hisia zake. Hosea 12:13. Nisomee kitabu kile cha Hosea 12:13 na 13:13. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kumaliza wanangu. Mungu anamwambia Abraham kuwa hakika uzao wako utakuwa utumwani. Hebu just imagine. Anamweleza pale. Si ndio? Lakini hautarudi ukiwa bure. Nimwapeni majibu tu ya kwamba kwenye utumwa ndipo kwenye mali zetu. Amen. Kwenye jangwa ndipo kwenye mali zetu. Kwenye kufukuzwa ndipo kwenye mali zetu. Kwenye kusemwa ndipo kwenye mali zetu. Hapo ulipopanga, hapo ndipo kwenye kuanzilisha kujenga nyumba yako. Hapo hapo ulipopanga, sema hapo nilipopanga ndipo nitatoka nikiwa na nyumba yangu. My son Jeremiah alipopanga hapo hapo, ni mpangaji wangu, nilimwambia sikiliza, vinginevyo hivyo. Je, mpangaji Geoffrey, mpangaji wako unaweza kumwambia hana aje nyumba yake. Wewe mwenyewe unataka hela kila mwezi. Ni pale nimeweka notes, wapangaji wangu watakaa miaka, umezidi sana ni miaka 2. Mwaka wa tatu na kufukuza, toka nje. Sawa, jenga nyumba yako. Sitaki kukaa na nyumba unazoeana na mimi, sitaki. Na Mungu kila mmoja amempa nafasi ya kubarikiwa. Mungu yeye sio dikteta. Mungu ni Mungu wa wote. Somebody say amen. Amen. Biblia inasema kwa mkono wa nabii Israeli ilihifadhiwa. Amen. Kwa kinywa cha nabii Israeli ilitoka utumwani. Kumpokea Yesu Kristo ni kukubali tu kuingia kwenye vita vya kiroho. Amen. Kumpokea Yesu Kristo sio kuonewa huruma. Amen. Kumpokea Yesu Kristo sio kubembelezana. Nawaambia wanangu, ulokole sio kumwonea mtu huruma hivi. Ulokole ni kutoka kwenye mashimo na kujitambua. Amen. Na kusonga mbele. Hakuna makubaliano na wachawi. Hakuna makubaliano na wale wasemao majungu mitaani. Hamna makubaliano na wambea. Hamna makubaliano na walokole wajinga wajinga. Ameokoka mnaabudu naye kanisa moja, lakini mjinga mwache, achana naye. Eti upendwa.
Mmekaa hapa, huyu mpendwa hajavunja nira za kimashetani kwao. Ana jina tu lililo hai kwenye maisha yake, lakini ameshindwa hata kuvunja nira ya umaskini kwake. Watoto wake wanafeli. Hebu angalia, mtoto wa kwanza sifuri, mtoto wa pili sifuri, bado unasema tu huyu ni mpendwa. Unasafiri naye, mnakula naye ubwabwa, mnakula naye wali, sema amina, mnakula naye chips, na mtu anaferi maisha, na mtu anaferi maisha. Daudi alimfukuza Ahithofeli, alisema usinifuate, wewe ni mzigo kwangu, si hivyo? Ahithofeli alimfukuza, toka, usinifuate. Kuna watu naambatana nao ni mzigo, watu ni mzigo, wana roho ya kusimamisha vitu. Hata kama mtaka kusema mimi na nguvu, mimi nakwambia tu kweli, inawezekana dada yako ana spirit hiyo. Wewe umeokoka na umekombolewa sasa hivi. Nimesema namba moja kuokoka, namba mbili kutakaswa, namba tatu kukombolewa ni pamoja na kuiua ile dhambi ikaayo ndani yako. Ndipo unaposema sasa Mungu anataka washindi waishi duniani. Mungu hataki walokole. Sema Mungu hataki walokole. Mungu anataka washindi. Mungu hataki watu wenye majina ya Wakristo. Mungu anataka wanafunzi wa Yesu ambao wao ni kila siku wanajifunza. Wewe wao wanakaa kila siku ni mtu wa kujifunza. Kila siku ni mtu wa kufumbua jambo jipya. Mungu akae na jina kubwa la dini. Mungu akae na jina kubwa la dini uliokuwa nayo, la askofu uliokuwa nayo, la nabii ulionao, au mtume ulionayo. Mungu anataka yule mtu ambaye kila siku anasema nimezaliwa kwa upya, maana nimegundua mali, nimezaliwa kwa upya, nimegundua ushindi sehemu, nimezaliwa kwa upya, nafungua biashara sehemu, nimezaliwa kwa upya, najenga nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya nne, nimezaliwa kwa upya, naongeza digrii ya pili, naongeza digrii ya tatu, nimezaliwa kwa upya. Hebu amka kwanza kutoka hapo ulipo. Nani ameamka? Nataka mwanafunzi aseme baba nimeamka. Nani ameamka? Haleluya. Hiyo ndio injili ya kitume na injili ya kinabii. Injili ya baraka. Akupiga shavu la kushoto, ukimgeuzia na kulia na kuvunja meno yote. Amen. Akikupiga shavu la kushoto, mimi nabii nakwambia, akikupiga shavu la kushoto, wewe mgeuzie, mpe cha kwake. Maliza naye hapo. Ataua mama watoto wote. Hey, amsema amen. Ule ulokolo kwa stana, unajua akupiga shavu la kushoto. Baba, wewe umezaliwa na meno yote. Umezaliwa na meno, anakupiga moja. Alipiga kidogo kidogo, kidogo. Pa! Sema pa. Anajipanga. Anakupiga inatokea huku yote. Yesu ni mwema. Ila ulikuwa mjinga sana. Ndio maana walikuwa kwenye nyumba za kupanga unasikia wewe kumbe madeni, anasikia madeni yanauma ndani. Shandara baba, nyang'au tu. Washindi hawako hivi. Washindi wana suruali moja. Anasema japokuwa na suruali moja, katika jina la Yesu, kesho nitaongeza suruali. Japokuwa kiatu kimekwisha, nitakivaa hicho kiatu, kesho nitanunua kingine. Ndivyo ilivyo, kwa sababu nimeandikiwa kwenye kitabu cha uzima. Ndipo nafungua pale, naangalia kitabu cha mafanikio, inaitwa the book of success. Yesu makofi wewe. Wacha kuchoka. Namwona mtu kesho yake, jamani, kesho yake, piga ngumi moja kwenye ule ukuta, haujavunjika. Sema ngumi ya pili napiga, piga ngumi ya pili, piga ngumi ya tatu, unashangaa ukuta kanabenjuka kidogo, ukiangalia hivi kozi limevunjika, yani vidole vimevimba ngumi vimekaa. Piga ngumi ya tano, unasikia kidogo. Ya sita haiwezekani, piga mteke kidogo, pamefumuka. Piga kichwa ndani, umeingia, unasikia ndani huko. Vunja roho ya uchungu inakuachia, unaangusha roho ya kucheleweshwa inakuachia. Storming the gates. Nimalize tafsiri ya mwisho tuondoke zetu. Amen. Tafsiri ya mwisho tuondoke zetu. Somebody say amen. Kuna mambo ya msingi, chochote ambacho umehaidiwa hakipatikani Kwa kubembelezana. Amen. Hebu nisome hapa Kutoka 23:23. Pastor nisomee hapa haraka haraka, Hesabu 13 kama unaandika. Hesabu 13:31 mpaka 33. Yoshua 14 utasoma kwa muda wako. Kitabu cha Yoshua sura 14 mstari wa 13 na 15. Nisome kitabu cha Kutoka tu 23:23. Kila kitu kizuri, ile nyumba nzuri, ile biashara nzuri nimesema unayetaka uifanye, yule mke unayetaka kumuoa, yule mwanamume unataka kuolewa naye, amen, yuko chini ya lijitu kubwa limezuia usimuoe, usiolewe, usipate watoto. Kwa hiyo huwezi kufika mahali kubembeleza eti unaomba kwa kuwa imeandikwa mke mwema anapatikana kwa Mungu. Nisomee Kutoka 13:23, 23. Anasemaje pale? Je, walibembelezana? Andika aina ya malango pia chini, ruka mstari moja haraka haraka, sasa tunakwenda kumaliza. Kutoka 23:23 anasemaje?
Biblia inasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
Kwa kuwa malaika wangu anatangulia mbele yako.
na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Anasema nami nitawakatilia mbali. Maanake kila anayekuzuia wewe, sawa, watavunjwa vunjwa, lakini kwa msaada wa malaika. Nataka mchana wa leo ondoka na neno la kinabii, malaika wangu sema watangulie. Sauti yenu. Sema wanitangulie kuanzia leo mpaka mwaka unapomaliza. Wapigwe Wayebusi, wapigwe Wahivi, wapigwe wote kwa jina la Yesu. Amen. Aina ya malango namba moja, malango ya mbinguni. Kuna malango ya mbinguni, na hayo ndiyo tunahitaji sana. Tunahitaji sana kuweza kudumu. Mungu anafunua siri. Lango la kwanza ni lango la mbingu, la mbinguni, eneo ambapo kila mmoja anapaswa kujiunganisha nao. Kitabu cha Mwanzo sura 28 ule mstari wa 17, kuna mtu hapa anaitwa Yakobo. Amen. Anaitwa Yakobo. Anaitwa Yakobo 27, 28, 28, ule mstari wa 10 na ngapi kanisa? Ule mstari wa 17, Biblia yangu inaniambia, anasema naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Umeanza bwana? Kwa hiyo kuna lango la kwanza, lango la mbinguni. Tunapokea wapi nguvu kwenye nguvu zetu za mafanikio? Tunapokea pale tunapokwenda madhabahuni. Kanisa, madhabahu, nimefundisha nguvu ya madhabahu. Eneo lako la nguvu ni hapo kwenye madhabahu. Amen. Hapo ndipo unapopaswa kupeleka dhabihu zako, kupeleka mafungu yako ya 10 kwa uaminifu kabisa. Amen. Ili vita vyako visiwe vita vya muda mfupi, viwe vita vya muda mrefu. Namba 2, malango ya kuzimu au mawakala wa shetani. Hawa ni viumbe kama wachawi, waganga, ukuhani wa kichawi unaitwa occultic ndani ya mtu. Yaani mtu unaweza kumuona anaishi lakini mchawi. Amen. Yaani hivi unapofungua duka lako, yeye asemi tu kwamba anakuambia tu hongera, lakini ndani anasema ufilisike. Hii inaitwa occultic. Amen. Semeni occultic, yaani ukuhani wa kichawi. Wewe leo umepata mume, anasema hongera, lakini ndani sawa anakufanyia mtimanyongo. Huyu ni mchawi, haruki kwa ungo tu, lakini ndani ana ukuhani wa kichawi. Hao wapo wanaishi, mnakula nao, mnasafiri nao. Na ndio maana nikasema marafiki wanapaswa kuwajua. Yaani lazima ujue aina ya marafiki ulionao. Kuna marafiki ambao uliokuwa nao kule Misri, yaani kabla hujaokoka ulikuwa na marafiki zako, ulikuwa ukishia nao. Lakini kuna marafiki wa jangwani. Sema marafiki wa jangwani. Wale marafiki wa jangwani mlisaidiana kutiana moyo mkiwa jangwani. Lakini kuna marafiki wa Kanaani, hao wote unaweza kuwajua. Ukifika Kanaani, futa marafiki wa Misri, wafute kabisa. Amen. Ukifika Kanaani, futa marafiki wa jangwani, kwa sababu habari zao zote zitakuwa tu ni habari za jangwani, habari za misiba.
Toka, nyanyuka hapo.
Hebu angalia mwanamke.
Malango hayabembelezwi.
Andika kwenye herufi kubwa, malango hayabembelezwi. Andika Mathayo sura 16 ule mstari wa 16 mpaka 19. Pale nisomee Yesu hasa, nisomee pale mstari wa 18 na nisomee 16, 16 mpaka 18 Mathayo. Andika hapo. Alafu nisomee kwa sauti kubwa, nataka niwaachilie. Tumeangalia malango ya mbinguni yalivyo, tunamwona Yakobo anafika, anasema hakika hapa na Mungu panatisha, si ndivyo?
Vile vile kwenye maisha yako. Nisomee hapa haraka, anasemaje?
Anasema, Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Bali Baba yangu aliye mbinguni. Endelea.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
Juu ya mwamba huu. Kanuni ya Yesu Kristo ni kutufanya mawe. Sema amen.
Amen.
Sisi ni mawe ya baraka. Amen. Sisi ni mawe ya mafanikio. Sema amina. Sisi ni mawe ya mafanikio. Sema amen. Sisi ni mawe ya nguvu.
Amen.
Sema amen. Mungu amekufanya uwe jiwe.
Amen.
Sema mimi ni jiwe.
Mimi ni jiwe.
Atakayeanguka juu yako anapondwa moja kwa moja. Kanisa la Kristo dhidi ya malango ya kuzimu. Kanisa la Kristo naweza kaandika dhidi ya malango ya kuzimu yakoje? Tumeangalia lango la mbinguni na lango la wapi? La kuzimu, si ndivyo? Kanisa la Kristo dhidi ya malango ya kuzimu. Kwa kulitambua hili, Yesu Kristo aliimarisha kanisa lake hapa duniani, akamwambia Petro, juu yako nitalijenga nini? Kanisa, na malango ya kuzimu hayatakushinda. Maana yake nini? Wewe sawa ni kanisa la Kristo. Sema mimi ni kanisa la Kristo. Malengo ya Mungu ndani ya maisha yetu ni kuhakikisha malango ya kuzimu hayataweza kutushinda. Amen. Ametuachia dunia tuitawale. Ametuachia dunia tuitawale. Mali zote za duniani ni za kwetu. Nataka mtu mmoja aseme mali zote za duniani ni za kwetu. Magari yote, amseme kwa sauti, magari yote, biashara zote ni za kwetu. Sema ni za kwetu. Sema ni za kwetu. Sema ni za kwetu kwa jina la Yesu. Sema ni za kwetu kwa jina la Yesu, ni za kwetu. Nataka nikwambie, sikiliza, unapotamkiwa tu muujiza wa baraka zako, tambua wale wabaya wako wanaanza kuinuka. Wale ambao nimwambie kesho utafanikiwa, wabaya wako wameinuka kule. Unapoondoka hapa, nilipokuambia utajenga nyumba nzuri, utakuwa na biashara, amen, tayari wameinuka kule. Daudi alipowekewa mafuta tu, wabaya wake wakainuka. Amen. Kwa hiyo hamna starehe. Amen. Umetangaziwa wewe utafanikiwa. Hebu simama kwa miguu yako sasa, nataka tufukuze wale wabaya, tufukuze, tuwapeperushe. Nani yuko tayari kupeperusha wale wabaya? Nasema nani yuko tayari kupeperusha wale wabaya wake? Mwenye hasira tu ya Mungu aliye hai, nataka simame kwa miguu yako. Acha hicho kiti afu zunguka hiyo madhabahu haraka haraka. Sema Bwana Yesu. Nahitaji sauti. Sema Bwana Yesu, natangaza leo kila kibali. Chukua anointing mikononi mwako, shika, afu anza kutamka. Shika tu, shika tu, na hapo utashika kichwa chako. Waliokusudia tu kutoboa, lakini wanataka tu kwenda mbali. Mafuta ni moto, Isaya 10:27. Maumivu kwenye mgongo, wewe mwenyewe utafunguliwa. Mimi sitakuja kukugusa. Biblia inasema Mika 5:9, Mika 5:9, kwa mkono wako mwenyewe adui zako watapigwa mchana wa leo, adui zako watauawa mchana wa leo. Nahitaji useme Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninatangaza leo, leo ni siku ya 30 ya mwezi wa 5, katika jina la Yesu ninatambua kuwa yako maeneo sikuweza, yako maeneo nilishindwa, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, leo ni siku ya 30 mwezi wa 5, katika jina la Yesu ninatambua ya kuwa yako maeneo sikuweza, yako maeneo shindwa, katika jina la Yesu.
Kwa kuwa nimesikia sauti ya nabii, natangaza leo ulimwengu aliweka kisasi ili nife kwa ajali, ili nife nifilisike, nisiwe na fedha.
Sauti ya nabii natangaza